Na mtazamaji, karibu kwenye safu ya biashara ambapo hazina ya Hustler inahitaji shilingi bilioni 7 zaidi ili kufanikisha utoaji wa mikopo kwa Wakenya wanaohitaji. Akiongea alipozuru shirika la utangazaji nchini KBC, waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na za kadri Wycliffe Oparanya alisema kwamba kiwango cha sasa cha shilingi bilioni 13 hakitoshi kukidhia kiwango kikubwa cha mkopo ambao haujalipwa.
Hazina ya Hustler kufikia sasa imetoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 70 kwa wateja milioni 26, ambapo milioni 6 kati yao wameshindwa kuilipa. Waziri wa ustawishaji vyama vya ushirika, biashara ndogo ndogo na za kadri, Wycliffe Oparanya anasema kiwango cha juu cha kutolipwa kwa mikopo hiyo kinatokana na dosari katika mpangilio wa hazina hiyo ambayo unafanya iwe vigumu kwa wanaokopa kushindwa kulipa mikopo hiyo.
I have directed the board to make sure that we had a lot of assets of KUSCCO money that was put in assets. If they can sell off some of those non-core assets so that the proceeds of the sale can be used to defray some of the deposits that were passed to KUSCCO.
Wakati huo huo, Kenya itakumbatia mikakati ya kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2026-2027 kwa mara ya pili baada ya sera hiyo kutumiwa mara ya kwanza katika kipindi cha kifedha cha mwaka uliopita. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti na matumizi katika bunge la kitaifa Samuel Atandi amesema mchakato wa sasa wa utayarishaji bajeti hautajumuisha matumizi ya ziada katika juhudi za kuepusha matumizi yasiyo na umuhimu, kuimarisha utendekazi na kujumuisha uadilifu.
Of importance is that we have changed our budgeting process. We are as opposed to incremental budget, which used to work before. From this year, we are doing zero-based budgeting. So you explain to us the items that you want to put in the budget and you justify.
Hatimaye, Kenya ni miongoni mwa mataifa matano ya Afrika yanayonufaika na mradi wa shilingi milioni 433 wa uzalishaji mifugo unaotekelezwa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo ILRI. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo amesema mradi huo unalenga kupunguza uchafuzi wa hewa kwa gesi ya methane kupitia uimarishaji wa njia za kiasili za kutayarisha mbegu za mifugo.
But the dimension that we bring here is our ability to identify animals that will be emitting less. And the issue is that, because of the productivity gap, we're using more animals to produce less. What we want to do here is we bring efficiency in the systems so that farmers, instead of holding 10 cows to produce what 5 cows would do, they can reduce that level. That will help them reduce their inputs and also increase their profit margin.